Nasema usicheze na hisia za mwanamke, kwa sababu wenzetu wanawake wanajua kupenda. Ndio maana kati ya mwanaume na mwanamke, wanawake wametuovertake katika kupenda. Wamama mliolewa mnakubaliana na mimi, the way unavyompenda mume wako, asilimia zake hazijafika kwako. Wewe umempenda zaidi. Ni ukweli. Wanaume mnabishani. Biblia yenyewe imetupa assignment ya vitu ambavyo hatuna. Wanaume tumeambiwa wapendeni wake zenu. Alijua kupenda ni shida. Wanawake wamepewa assignment ya kutii. Alijua twingi ni tufufuzera. Alijua wanaume kupenda ndio mtihani. Ndio maana mwanaume mwanamke akifiwa anaweza kukaa miaka 7 hawazi kuolewa tena. Anasema aliyekufa aliondoka na upendo wangu, mimi siolewi. Akifika miaka 7 ndo anagundua kukaa peke yako nayo ni msalaba. Ndio mwisho anaanza kubadilisha maombi. Yesu, kama atatokea mmoja nimalize naye mwendo, nitashukuru. Lakini sio wanaume. Mwanaume anafiwa leo leo, jicho moja linatoa machozi, jicho la pili linaangalia replacement. Kakija kabinti, pale, kama Mungu atakugusa. Hapo hapo kwenye msiba anaangalia wa kubadili. Wanaume, mke yuko mochwari, anaangalia wa kubadili. Ndivyo tulivyo. Ndio maana neno si vema akae peke yake hawakuambiwa wanawake, ni letu. Mwanamke akifiwa na miaka 50 anakata tamaa, analea watoto, anasonga mbele. Sio mwanaume. Mwanaume hata akiwa na miaka 70 bado utasikia hey, nakukaa peke yangu, hey. Kwa sababu lile neno si vema bado liko juu yetu, linatutesa mpaka nakufa. Hamjaona wanaume wanaoa na miaka 80? Hii baba yangu mwenyewe mzazi, mama yetu alipofariki alikaa, nikamwangalia, kaona huyu inawezekana anatuogopa sisi. Nikamwambia mzee, umekaa peke yako yatosha. Ha, ha. Nikasema yatosha. Kwa hiyo ututafutie mama mmoja ili awe anakupikia na nini. Nikamtishia kwamba ukikaa peke yako kuna siku tutakuta umeoza humu. Tunafikiri uko hai, kumbe uliugua ukaenda. Uwe na mtu wa kukuangalia. Unisaidia kuoa na mimi zamu yangu. Nakusaidia na wewe kuoa. Kumbe wazo lilikuwemo, alikuwa anaogopa. Ameoa, ana mtu anampikia. Kwa hiyo tukinunua vyakula tuna mtu anayempikia. Lakini wamama wapi ambao ni wajane? Ni wengi, wanaishi tu na hawana mawazo ya kijinga. Lakini sio sisi. Kwa sababu gani? Upendo wa mwanaume una expire haraka sana. Mwanaume anakupenda 100% anapotafuta. Nakupenda. Nakupenda. Kipindi kile anaweza kununua gari, anaweza kufanya chochote, olewa naye. Kadiri mnavyoenda siku upendo una drop. Wanaume, umefikisha asilimia ngapi mpaka leo za kumpenda mke? Ndio maana nilikuwa nafundisha ndoa juzi, nawaambia wanandoa, upendo wa kweli ule wa misisimuko una siku 100, 120. Kuanzia hapo una expire. Utabaki upendo wa matendo. Ndio maana mke wako, wanaume, sema ukweli, mpaka sasa unahangaika na sura ya mke wako kwamba aliumbwa. Mwanamke hatusuke, uweke wigi, upake wanja, sivyo? Wanaume hatuhangaiki na hivyo. Tulishaondoka kwenye sura, tunaangalia matendo. Wewe unasema vipi, nimependeza? Mimi nauliza ugali tayari? Wewe unanionaje? Nasema okay, sawa, zile nguo ulifua. Kwa sababu mimi ninachotaka hapo ni matendo tu. Yaani nitaendelea kupenda zaidi ukifanya matendo sawa. Habari ya sura nimehama. Ndio maana hata nyewe wa mama hamuhangaike na sura mwanaume. Hata toke saluni achore oh.
Haikutishi. Nimetoka saluni sasa. Ha, kweli ulienda? Ha, kwa hiyo hujaniona? Ha. Kwa sababu yeye alikuwa angalii sura, mikono. Upendo unahama kutoka sura kuja kwenye mikono. Ukiingia ndani mke hakuangalii sura, sura aliipenda zamani. Sasa hivi upendo unahamia kwenye mikono. Umeleta nini? Ukiingia na mfuko anakuchangamkia. Hey, karibu. Hey, hey, hey. Ukiingia mikono mitupu utasikia ndio mnakuja. Upendo unahama kutoka kwenye sura unahamia kwenye nini? Kwenye matendo. Ukiona watu wanasema wanapendana na mume wake na ni matendo wanayotendeana. Wewe endelea kujirembua kwa mume wako. Hani, alafu ugali hamna. Hujafua nguo. Hujapiga naye. Unafikiria mume wako atapenda. Unarembua macho kama unakufa kesho. Hakuna anahangaika na macho yako. Anachohangaika nacho ni matendo yako yawe mema ndani ya familia. Amen. Jamani, hapa tunazungumza mambo ya familia. Tunazungumza mambo gani? Familia. Nashughulika na familia zenu mpaka Jumapili. Mpaka kieleweke. Kama uko sawa, uwe sawa zaidi. Kama kuna mahali ulipinda na kuchonga, utakaa sawa tu. Ili wenzako unaoishi nao kwenye familia waenjoy uwepo wako. Wafurahie, wao wanatoa na sadaka kwamba baba, kwa kunipa huyu, kwa kuishi na watoto hawa, na kutolea na sadaka. Lakini sio Mungu anakupa watoto inakuwa mateso. Mungu anakupa mume inakuwa mateso, anakupa mke inakuwa mateso. Hujawahi kuona mtu, yani mchungaji anasema kila mtu ainue shida yake kwa Bwana. Kuna watu shida yao ni mke. Anamwambia Bwana huyu. Kumbe mama naye kule anasema huyu. Unaona mtu analia kanisa, mnasema anamlilia Yesu, hamna. Anamlilia mtu yuko pale. Yuko hai. Umewahi kuona watu wanaenda msibani, anang'ang'ania misiba ya watu, tafikiri ndugu wa kuzaliwa. Analia. Lakini kinachomuliza ni kwamba marehemu ameondoka mtu mwema. Nimebaki na Boko Haram. Yaani kama vile anamwambia Mungu, kwani usingechukua huyu? Unajua kuna watu wanaombeana kifo, wewe hujui. Kuna watu wanaenda kwa mitume na manabii, sio kwamba na shida nyingine, ni Mungu amchukue mwenzake. Ndio maana duniani tunapishana. Wale hawajaolewa wanaomba Mungu awape waume. Wale walioolewa wanaomba Mungu achukue wapumzike. Ndio ni shida. Kwa sababu gani? Tunakaa na watu ambao hawakuwa wa ndoto zetu. Tunatamani watu wema wakati sisi sio wema. Kuna watu ambao, ndio maana kwenye semina za ndoa tutafundishana, kila mmoja alikuwa na mtu wa ndoto yake. Yaani kabla hujaolewa ulikuwa umeoa kwenye mawazo. Kabla hujaolewa uliolewa kwenye mawazo. Kabla hujapata watoto ulikuwa na watoto kwenye mawazo. Kila kitu unachokiona kilitokana na ramani. Umewahi kuona mtu amejenga nyumba, mnampongeza, afu yeye anasema kibanda tu, kibanda tu. Unauliza kibanda, nyumba hii ina vyumba vingapi? Kwa nini kibanda tu? Ni kwa sababu ramani iliyoko kwenye kichwa chake ilikuwa kubwa. Uchumi umegoma, amejenga hiyo. Kwa mwisho anaanza kuteseka. Kwa sababu sio iliyoko kwenye. Na ndio maana hata wewe kabla hujaoa ulikuwa na mke kichwani. Nikioa mke atakuwa ananipikia chakula, nikioa atakuwa anafua, nikioa tutakuwa tunatoka out, nikioa. Umeoa sasa. Unaisomaje namba? Mama naye anasema nikiolewa, yani kwa kweli dunia itanikoma nikipata wangu. Umepata? Mnaendeleaje? Mmetoka out mara ngapi? Hata kuongozana mahali, ukiona wameongozana kuna msiba. Mmoja hafahamu marehemu alikuwa anakaa wapi. Haini furaha hivi. Umekuona hata watu wakija kanisani, wengine hivi tupo kwenye semina, wengine hata hajui mwenzake yupo. Ukimuuliza mwenzako, hey, ni kama alisema atakuja, kumbe yuko nyuma yake.
Unakuja siku ya kanisa, mama anakuja kivyake, baba kivyake, kila mtu kivyake. Wakati wa kuondoka kivyake, kivyake. Na wale ambao wana usafiri kidogo wanakaa, utafikiri wanaenda kuandika statement polisi. Yaani hawasafiri kimahaba. Wanasafiri kama maadui maadui hivi. Mlango tu unalia huku mbem, mwingine kuna mbem. Mwingine anaingilia mlango huu, mwingine anaingilia mlango huu. Shida. Kwa nini? Anakaa na mtu ambaye amegundua sio yule wa ndoto yake. Kaa na mtu katili, mtu ana maneno makali. Unajua kuna mtu anamuongelea mwenzake maneno makali, neno linafanya rotation kichwani mwezi. Amemwangushia maneno ndi. Mtu anazunguka nao, anaenda mjini, anarudi nao, anapanda matatu, anapanda nao, anashuka nao. Mpaka unampigia honi, unamuuliza wewe una mawazo gani? Ya dunia, ya dunia. Kumbe kuna mtu kamwangushia maneno nyumbani mazito. Kuna watu wana maneno mazito. Anamwangushia mwenzake maneno, nilikuoa kwa bahati mbaya. Unategemea hilo litafutika mwaka gani? Yaani mtu anamwambia kama kuna mtu alibugi kuoa alichemuka, ni mimi nilichemuka. Unafikiri hilo litafutika lini? Mama anasema nilikataa wanaume wengi wa maana, ndio nikaangukia kwako. Hilo neno litafutikaje kwa kichwa cha mwanaume? Watu wanaangushiana maneno makali makali. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 9 na 10 anasema tena tusichoke katika kutenda nini? Kutenda mema, kwa sababu tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Unafikiri mtu anaweza kuchoka bila kuchoshwa? Kwani anasema tusichoke kama wachoshaji hawapo? Kwa nini anasema tusizimie kama hakuna wa kukuzimisha? Wazimishaji ni wengi. Kwa hiyo ndani ya familia, badala ya kuinuana, badala ya kutiana moyo, watu wanazimishana. Watu wanaambiana maneno magumu, shida. Na wengine hivi na hubiri hawakutokea chumbani, amelala sebuleni. Sio kwamba kitanda kina kunguni, kuna kunguni mtu ana miguu miwili. Kitanda hakilaliki. Kuna wengine yani ndio wanaungisha mama nani wale wanaopika pika humo. Nyumbani hakuliki. Sio kama mke wake hajui kupika, anajua. Lakini maneno yaliyoko mle ndani anakosa na hamu ya kula chakula. Mama hana furaha, baba hana furaha. Sasa haya maisha tutaishi namna hii mpaka lini? Na hatuna dunia nyingine, ni hii. Na wakati mwingine hata kubadilisha huyo mwenzako huwezi kubadilisha, ni wako. Ndio maana nawaambiaga watu mkikosana pataneni haraka, kwa sababu hakuna anayeondoka humo ndani. Mtakuwa mnabishana tu kama mnapishana kama tukutuku. Hasa atakayeteseka ni nani sasa? Si bora umsamehe mkae kwa amani, kuliko unasema hamna mchungaji unaongea tu. Yaani kuna wakati ananikwaza wiki zima. Sasa anayeteseka hapo ni wewe. Unashindwa kula, mwenzio anaagiza soda baridi. Unashindwa kula, mwenzio amekula anatafuta vijiti. Ala. Wewe unashindwa kulala, mwenzio anakoroma kama generator la kanisa. Uone kama anayeteseka hapo ni wewe sasa. Ndio maana mafundisho haya nataka kufika Jumapili, stress zote zilizo kwenye kichwa chako tutaziondoa. Tutaziondoa kwa sababu nitakufundisha pia kanuni ya kuishi na jirani yako huyo. Nitakuwafundisha kanuni ya kukaa na kiumbe kinaitwa binadamu, ili wasikutese, wasikuue kabla ya wakati. Huna dunia ya kwenda, kwa sababu wanasayansi walikuwa wanajaribu kutafuta sayari nyingine ili watu wakakae, na wao wametukatisha tamaa. Wanasema sayari imepatikana, lakini mpaka ufike kule miaka 300. Sasa we chombo mpaka miaka 300 utafika ukiwa mifupa au? Maana yake dunia ya kwenda haipo, ni hii. Sasa hii unaishi na mtu anakutesa kila siku, anakuumiza kila siku, hata jambo dogo anaachilia maneno magumu, jambo dogo tu, jambo ambalo angekuuliza in polite way, lakini anakutesa kwa maneno makali. Unajiuliza, hivi ungetumia maneno ya upole kingepungua kitu gani mpaka maneno magumu? Yaani unaanza na kichwa, yani wewe kichaa kweli. Yaani mpaka uanze na neno kichaa, huwezi kunitolea mafafanuzi tu. Na mimi niko nawaambia, ndo namaliza, najua mmeshachoka tayari.
Tayari mmechoka. Haya. Ndio maana nilikuwa nawaambia hakuna familia ngumu kukaa nazo kama familia za Kikristo. Yeah. Hizi ndio familia ngumu kuliko za wapagani. Unajua kwa nini familia za wapagani hazina shida? Mpagani anajua naishi na kivuruge mwenzangu. Wote ni saa 10 kasoro. Kwa hakuna naye anaye nani. Ndio maana unaweza ukapita usiku humo, usiku kabisa saa 8, unakuta mume wa mtu yuko baa anakunywa. Leta. Mke yuko nyumbani hana shida. Anamwambia watoto kula tukalale. Baba atakuja. Atakuta chakula hapo mezani. Analala mama anakoroma. Hana pressure. Mume yuko baa. Anashikwa shikwa. Anashukuliwa chenji. Akirudi saa 9. Fungua. Anamwambia uko wazi. Ndio unarudi cha pombe wangu. Anarudi hapo. Chakula hicho hapo. Siri. Kalale. Wanalala, wanaamka asubuhi, husikii kesi polisi? Husikii kesi wapi? Kamama kamejiamkia, kana amani, kanapiga deki, kanaimba pambio. Hakana shida. Li mwanaume ndo linaamuka linachukua mswaki. Sasa hey, jana ulilewa. Mimi nililewa. Wanaishi tu. Ndoa ya Kikristo, chelewa kurudi nyumbani. Yaani umezoea kila siku saa 12, saa 1, saa 3, rudi saa 6. Alafu tegemee aseme hey, ndio unaingia. Uje na sababu zisizopungua 100 na ushahidi. Ndio maana unaona kuna watu wengine tuko mkanisani wanajaribu kupiga kapicha, anakusanya ushahidi. Ndoa za Kikristo ni ngumu. Ni ngumu. Watu wanaweza kutengana kwa volume ya maneno. Nipeleke maji bafuni. Ehe. Ndio umeamua kunifokea. Ndio umeamua kunikemea. Kwa unanituma mimi kama nani? Kusema tu nipeleke maji bafuni, volume iko juu, imeharibu. Ndoa za Kikristo ni kama mayai, zinahitaji tray. Uiweke kwenye tray, hiyo ndoa ikae hapo. Kuvunjika haraka sana. Watu wameachana mpaka unajiuliza, kwa nini umeachana? Huyu ana kiburi, sio na nini? Nieleze kiburi chake. Yaani mambo ni mengi. Hey. Wanaanzia mfagio tu. Ndoa za Kikristo wanaanzia vurugu sahani. Katoto kamekula sahani kameiacha hapo, baba anatoka huko. Si unajua mwanaume amekaa mkao wa matatizo. Mwangalie mwanaume yote sura yake imekaa mkao wa kutafuta shida. Sura zetu zimekaa mkao wa shida shida hivi. Ndio maana mwanaume akiingia ndani kabla hajatulia lazima asababishe matatizo kwanza. Anayatafuta. Anaingia hapa anasema, nani ameweka sahani hapa? Nani ameweka sahani hapa? Apate tu matatizo kidogo. Akiona sahani hajapata anahamia kwenye TV. Mbona mnaweka sauti iko juu utafikiri disco? Mnaweka sauti juu utafikiri nini hapa eh? Kwani lazima gang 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 gang. Alafu akitulia utasikia naomba remote. Yaani tuongeze sauti. Ndio ujue ukiishi na mwanaume wa mama wa mama ukikaa na mwanaume kutoka Januari mpaka Disemba, celebrate. Weka sherehe. Tafuta kuku mkubwa, nusu rosti, nusu supu. Ule kujishukuru kwamba umeishi na kiumbe ambacho kukaa nacho ni shida. Mnanisikia mama? Wengine mnawaza kutoa kuomba talaka, unaomba kumwacha. Hapana, viumbe hao ndio wako hivyo hivyo, wazoee. Wote wana matatizo yametofautiana rangi. Huyu ya blue, huyu ya kijani. Amen. Sasa wewe unagombana na sahani. Wewe ukiokota ukaiweke inakotakiwa, utakatika mikono. Katoto kamechafuka, mmekaona. Mtoto wa nani huyu? Kwani wewe ukimpeleka bafuni ukamuosha ukambadilisha, hawezi kuwa mtoto wako? Hey, huyu kama harufu sio yenyewe. Kwa hiyo sisi ndio tunakula hiyo harufu. Si ni mwako wako. Ndio maana wako wanaume hapa nikimuuliza mara ya mwisho kuogesha mtoto wako, amesahau.
Hata hivi naongea nasema nani? Mimi. Ila kwa hesabu na watoto watano, mmoja tulizaa mwaka, mwingine mwaka, utafikiri alikuwa leba, mwingine mwaka, utafikiri aliwahi kunyonyesha, mtoto wangu tumelea. Wamama, mengine mtusamee tu. Kwa sababu vichwa vyetu hata Mungu mwenyewe alituhurumia. Mungu mwenyewe alituonea huruma akasema, si vema wewe peke yake. Kwa sababu aliona kuna wakati Adamu anashinda njaa, matunda yako hapo, kuchuma tu tabu. Akasema huyo atakufa njaa. Hujawahi kuona mume wako unga upo, mboga zipo, jiko lina gesi, viberiti vya kuwashia, mafuta yapo, kila kitu kipo, anakupigia simu, uko wapi? Unamwambia ndio niko na leo. Yaani huoni kama tunateseka njaa? Yaani kama vile umesafiri na jiko, umesafiri na sufuria, umesafiri na kila kitu. Vyote vipo. Huyo ndio mwanaume ambaye hata kumwambia nishikie mtoto nikusongee ugali, kwezi. Mweke mgongoni. We mshike kidogo ili na nini na ugali unamsongea yeye. Unahangaika wewe, unampikia chai, umeweka hapo. Anakuambia fungua. Yaani hata kufungua mfuniko hawezi, yuko hapo. Jamani, tuoneeni huruma. Umefungua anasema mimina. Umemimina hata kijiko kuchota sukari kuweka. Anakuambia viwili. Weka viwili. Huyo ndio kiumbe mwanaume. Yaani anatamani kusema ninyweshe. Sasa shida moto utamchoma. Kwa hiyo anasema hiyo niachie. Akisha kunywa hahangaiki na kikombe wala chupa, ni kuvuta tu miguu. Oya, tayari. Kama umekaa na mwanaume mwangalie, mwambie ila kuishi na wewe nahitaji neema ya Mungu. Hao ndio viumbe. Yaani hata hivi na ubiri hapa wanatamani si wanifanyeje. Unatoa siri. Unatoa siri ya kambi. Lakini ndio kweli, mwanaume ni kiumbe cha ajabu sana. Hujawahi kuona akiacha 2000 nyumbani, mawazo yake yote amemaliza kila kitu. Ameacha 2000. Anarudi huko mbwembwe. Unamuuliza za leo? Za kazi. Nikupe maji ya moyo. Utoka. Yaani chote hicho 2000 ile aliyoiacha. Yaani, hivi siku moja wakaweka hiyo 2000 kwenye hot pot. Nasikia njaa hiyo hapa. Unafunua unakutana 2000. Ha, naona nasema ule hela. Huwezi ku appreciate mambo ambayo wanafanya wenzako. Tutaongea kesho kwamba kuna watu ambao kwenye familia hawezi ku appreciate ambavyo wenzake wanafanya, cha kwake tu. Yeye ndo anaona mimi ndio kichwa cha familia. Hatukatai, lakini kichwa hakina mikono, hakina miguu. Kuna vitu nategemea kiwiliwili. Appreciate wale vitu wanavyofanya pale nyumbani. Shukuru. Yaani wakati wote unaona kabisa mke wako ni mzigo, hana kazi yoyote, anakula tu. Alafu unahesabu na watoto watano. Ulibeba wewe. Hao watoto ulionao, ulilipa bili ya maziwa? Kama maka watu wakati unakaoa ilikuwa inasoma saa 6. Baada ya kumzalisha watoto asubuhi na jioni, kwisha saa 12 sasa. Mama hata umbo limepotea, akienda kule hajulikani, anakuja huko hajulikani. Lakini waliomaliza ni watoto. Alafu unasema hana kazi. Na watoto wote ni wa mume. Uliwahi kumuona mtoto ambaye ni wa mama? Au huku kwenu umewahi kumuona mtoto anaitwa Samueli Agnes, Samueli Sara, Joshua Amina? Uliwahi kuona? Wote wanaitwa kwa majina ya nani? Ya baba. Alibeba mimba, alinyonyesha. Tena wanaume wengine network zimekatika kabisa, hata kitoto kiumwe ye yupo hapa na koroma. Mama naenda na katoto sebuleni, anarudi nako. Baba nani mtoto wa moto? Mkande kande. Ye yupo tu from 1, from 2, from 5, from. Mama anahangaika na katoto. Mwanaume hana habari. Yupo tu. Alafu anasema mke wangu ni mzigo, yani hakuna kazi anafanya, ni mama tu wa nyumbani. Wewe unafanya kazi gani? Nashinda dukani kutaja bei.
Ndio kazi ngumu kuliko huyu anayefua, anayepika, anaye. Mwanaume mmoja nikamwambia, ili upumzike, badilishaneni basi. Wewe fanya kazi za mama na yeye afanye yako. Aende duka akataje bei. Na wewe ufike uamka asubuhi upige deki, ufue, upike, katafute mboga upike, umpelekee chakula anayefanya kazi ngumu ya kutaja bei, ale urudi tena uogeshe watoto. Akasema, nitaweza. Wewe si umesema mama anakaa tu nyumbani hana kazi? Sometimes kiburi kinakufanya uwe kipofu, usione mazuri ya mwenzako. Ukitaka kujua mwanamke ni kitu kiumbe cha maana, aondoke nyumbani. Ndio utakapoona nyumba kama inakuzomea. Ukiingia chumbani kama kutasema ukifanya hivi kama yaani ukiangalia masufuria kama sema muone, kama utagundua umuhimu wa mama kuwepo nyumbani. Akiwepo unakuta kanyumba kamepigwa deki, kitanda kimetandikwa, vitoto wewe unavinyenyua tu unafikiri wamekaa tu hivyo. Kuna mtu amepambana na keki zao, amevisafisha viko sawa, wewe unakanyenyua tu. Ndio maana nisema wamama hawa tuwaheshimu. Wamama hawa ni maprofesa. Mama yeyote aliye na watoto, wamama mlio na watoto punga mikono. Wamama wote mlio na watoto shikamoo. Kabisa. Mna kazi ngumu ambayo sisi hatuwezi. Hebu sema ukweli, kama wanaume tungekuwa na sisi tunazaa, unafikiri tungekuwa na watoto wangapi? Wanaume. Yaani kukaa tu na minyoo inakushinda. Alafu ndo ubebe miezi. Wanaume tungezaa katoto kamoja tu kwamba maisha magumu, mmoja anatosha. Lakini kwa sababu sisi hatuonji uchungu, nyie ndio mnaobeba, sisi ni kushangilia tu. Umeamkaje? Mtoto anacheza. Kuna uwanja hapo wa Kasarani. Yaani mama tumbo lake ndio limekuwa uwanja wa Kasarani. Toto lako linaruka sarakasi, linafanya nini humo ndani? Mama anabadilika mpaka kutembea. Utafikiri gari limepata pancha. Yuko tu anakomana mtoto wako. Anaenda leba, anaongea Kiingereza wakati aliishi la saba. Hawezi hata kuongea, lakini anaongea. Ananena kwa lugha bila Roho Mtakatifu. Ili mtoto wako azaliwe, wewe unaona raha tu. Umempeleka mtoto mama hospitali jifungue, unakaa hapo kwenye benchi kama vile unasubiri mabasi. Ukimwona dokta, oya. Vipi? Yaani unauliza kirahisi namna hiyo, unafikiria mke wako ameingia toilet hapo. Wanakuambia, hey, amejifungua mtoto wake. Ndio maana nawaambiaga wanaume, ni kweli kuna wakati wa mama wanatukosea. Lakini kuna wakati thaminisha heshima aliyokupa kupitia watoto na makosa yake. Utagundua makosa yake ni madogo kabisa. Utagundua makosa yake yanasameheka. Unajua ukiona thamani ambayo mke wako amekupa pale nyumbani, kuna tukosa twingine ungekunafuta juu kwa juu kabisa. Lakini huoni hiyo thamani, ndio maana unahesabu haya kufulia nguo, haya fanya. Mwanaume mmoja alifukuza mke eti amechelewa kupika chakula cha mchana. Amekaa naye miaka yote, amempikia mlo mmoja tu. Anasema huna faida, toka. Niachie watoto wangu. Wanaume, si tuendelee tu kuhesabu watoto. Lakini habari ya kulea watoto ni kazi ngumu sana. Msione kama rahisi kwa sababu wanafanya wengine. Ni kazi. Ndio maana nawashukuru nyie wazee ambao mnasaidia wake zenu kulea watoto. Kuna wanaume wametelekeza watoto kazi ya mama. Akafikiri kitu rahisi. Ondoka uniachie watoto. Mama akasema sawa, kakusanya mizigo, kaenda. Tutoto tuko pale tumepangana pangana hapo. Katoto ka mwisho kanasema dadi nini? Tayari. Tayari nini? Huku. Hey. Kwenda kukangalia katoto kamekata keki haina utaratibu. Anakachukua katoto kukapeleka kwenye dish, amebadilika sura. Sasa katoto kana mwangalia kana, baba unalia nini? Kwa sababu mama alikuwa anakasafisha na sura safi tu. Huyu kabadilika. Sasa unalia nini? Hapana, si unalia. Katoto kanajiuliza naoshwaje na mtu amechukia namna hii?
Kakaosha kwa tabu kinya. Kingine kako pale kakaona mdogo wake na enjoy. Mimi sijawahi kuogeshwa na baba. Kakamwambia baba, akasema nini? Na mimi na sasa we. Sasa unamzuia mtoto chakula kiendelee kukaa tumboni. Wewe si uliona mke wako hafanyi kazi? Uliona kachelewesha kupika kwa sababu hana shughuli ya kufanya. Anakekemea katoto eti kasi nani. Mwisho akajiuliza swali. Hapa ni tukio moja tu. Tutoto tumetoa salio. Je, sijawaogesha, sijawalaza, sijawalisha. Akaitisha tukutuku. Ikaja akakusanya vitoto vyake vyote karundika kwenye tukutuku. Anasema twende tumfukuzie mama yenu. Wanamkimbiza mama. Wakamkuta mama, mama akashangaa tukutuku inapita mbele. Ha. Hakuta anashuka. Hafa anamwambia mke wangu unaenda wapi? Sasa si umesema niende nyumbani? Akasema mimi. Mimi nimesema uende nyumbani mimi. Akasema yani unaniona mimi kama mjinga sana. Siwezi kuona thamani yako nyumbani. Akasema no. My wife, I was joking. Nilikuwa natania. Yaani wewe utaniwi na wewe. Hivi kweli mimi nikisema uende nyumbani kweli? Kaonja muziki. Watoto wawili tu wamemuonjesha muziki. Wanaume, hebu naongea haya kwa sababu tunafundisha mambo ya familia. Anza kumwangalia mke wako kwa jicho la tofauti. Anza kumwangalia mke wako kama zawadi iliyotoka mbinguni. Mungu ametupa, ametuzawadia. Ah, mama ni zawadi. Achilia mapungufu yao, achilia madhaifu yao. Lakini kuna vitu wanafanya wanaume hatuwezi. Waulize wanaume walioko Marekani na Uingereza ambako ni fair 50 kwa 50 wanavyoteseka. Moja ya vitu ambavyo wananisimuliaga nikienda, wanasema ai, huku Marekani hakuna cha mke, hakuna cha mume. What? Mnapanga zamu. Kwa sababu kule kazi ni shift. Mama kama anatoka asubuhi, baba anaingia asubuhi. Kwa hiyo unaachiwa watoto. Ufue, upike, ufanye nini. Mama atakuwa anarudi kutoka kazini na wewe unaingia kazini na yeye anabadili. Kwa hiyo wote wanajua kupika, wanajua kufua. Wanajua, unasema si kufulia mashine. Sawa, lakini zile nguo zinabidi ziandaliwe, ziweke vizuri, upike chakula. Sasa unajua kinachofanyika, wanaume wengi ni kupeleka watoto hotelini. Twende, ingia kwa gari. Peleka hotelini, haya agiza. Kwa mwisho anajikuta anatumia pesa nyingi ambazo angepika angesave. Mimi nakumbuka mke wangu asipokuwepo ndio muda wa budget kubwa. Naona nikanunue nyama ikatwe katwe, tupike vitunguu, nyanya. Hey, nenda hotelini na bakuli. Kanunue iliyopikwa tayari. Sasa nyama iliyopikwa tayari hotelini gharama yake itafanana na kilo mbichi? Hamna. Unaona? Na watoto wanajua umefika wakati wa kula ugali, sima na maziwa mtindi. Ye mwenyewe huku mnasema maziwa lala. Nikitaka kuwapendelea kidogo, nimeongeza avocado, parachichi. Ndio mboga hapo. Paka ndo natuona tutoto tunauliza, baba, mama atakuja lini? Hey, kimya. Kwa sababu wanajiuliza haya mateso mpaka lini?